Help me. Msifanye makubwa wanangu. Buju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa imani, labda leo hii Neema asingekuweko. Ajali ile ilikuwa mbaya. Majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa. Umeona wapi mtu usiyehusiana naye kwa damu wala usaha kuyafanya aliyofanya Buju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kukutia jicho, mpita njia na shughuli zake. Si ni malaika huyo? Kana kwamba umalaika una ngazi, aliuzidisha kwa kulipia gharama za hospitali. Aghalabu Buju hana ngoma, hana maulidi, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo ladha wala murua. Fafanua muktadha wa dondoo hili. Dondoo ni ukurasa upi? 35. Tusomee. Anza hapo juu. Sara anasema, uishi vituko wewe Azna, hamna cha vituko hapa. Mimi hushindwa tu kwamba nyumbani pasingekuwa kambi ya jeshi nitafanyeje? Amri si amri, masharti si masharti. Maisha hayo huwataka kina Neema wajuao kusarifu nyumba. Neema, ng'ombe alemewi na nuduye. Sara, gezageza ndiyo mji. Neema kwa Sara, unajua Azna anafikiri kuna watu waliokamilika, safi kama pamba, aliyekamili malaika tu. Sara anasema, msiyafanye makubwa wanangu, Buju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa imani, labda leo hii Neema asingekuweko. Ajali ile ilikuwa mbaya, majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa. Umeona wapi mtu asiyehusiana naye kwa damu wala usaha kuyafanya aliyofanya Buju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kukutia jicho, mpita njia na shughuli zake. Si ni malaika huyo? Kana kwamba umalaika una ngazi, aliuzitisha kwa kulipia gharama za hospitali. Aghalabu Buju hana ngoma, hana maulidi, lakini mwenyewe hatei maneno yasiyo ladha wala murwa. Azna anasema, lakini mama, nyumba yote hiyo na nafasi yote hiyo, anaona muhali wewe kulaza ubavu wako humo? Wewe uliyempa binti, tena binti mwenye kisomo haba, digrii 2 ni mchezo, digrii 2 ni mchezo. Basi kama huo ndio malaika, ufai pesa mbili. Ni shemeji yangu, lakini ushemeji una thamani ukiwa na udugu. Sasa ameanza msifanye nini makubwa wanangu. Na sasa wewe ina maana kuwa wanaambiwa si mtu mmoja, si ndio? Ni wawili, na kikundi kizima kinasema ni mtu mmoja hapa tu. Sasa hapa ulikuwa unapaswa kusema anayezungumza ni nani? Sara. Anawaambia kina nani? Neema na Azna. Au unasema kuna msemewa na kuna msemi. Msemewa ni nani? Azna na Neema, si ndio? Msema ni nani? Sara. Huwezi kusema wanazungumza, anazungumza, anaongea, si kusema hapa hivyo. Hakuna mtu atakupea alama. Unapaswa hata afadhali ungesema maneno haya ni ya nani? Ni ya Sara. Anayaelekeza kwa, kama hutaki hivyo. Lakini sijui kwa nini unafanya hivyo. Unasema anayesema ni nani? Sara. Anawaambia kina nani? Muktadha. Kisha mahali ni wapi? Nyumbani kwa nani? Ni nyumbani kwa Azna. Wanazungumzia nini? Nini kinaendelea au kichocheo cha kauli hii? Nini kilifanya Sara kusema maneno haya? Anamtetea, na tulisema hapa darasani. Anamtetea nani? Buju. Anamtetea Buju, anajaribu kuonyesha vile Buju amesaidia, si ndio? Anamtetea Buju kwa Azna, si ndio?
Azna na hata kumuonyesha Neema kuwa Buju ni mtu mzuri, ni bwana mzuri. Nilikuwa nataka kuona neno anatetea. Jadili sifa nne za mzungumzaji zilizojitokeza katika dondoo. Umeambiwa tu pale katika dondoo peke yake, si ndio? Kikundi kizima cha wanafunzi sita akikuona dondoo. Wanaenda sasa wanaibia kwenye kitabu, sifa ziko wapi? Mmoja anaangalia kama mwalimu anakuja, mwingine anaandika. Sifa ya kwanza pale, hata kutokana na maneno yale unapaswa kusema Sara ni mtetezi, si ndio? Anamtetea Buju dhidi ya shutuma za nani? Za Azna. Kunicho kilifanya vizuri. Ni mwenye shukrani, si anamshukuru? Anamshukuru Buju kwa kuiokoa maisha ya nani? Neema. Hapa tunaona kuwa anashauri. Anamshauri nani? Ni mshauri mwema. Anamweleza Azna kuwa nini? Asiangalie tu ubaya wa nani? Wa Buju. Kuna mambo mazuri ambayo alifanya, si ndio? Sifa nyingine hapa ya mzungumzaji ni gani? Katika haya umeambiwa nne, imekupa hata tatu. Ni mpatanishi. Anawaangazia Neema na Azna uzuri wa Buju ili aweze kuwaleta pamoja. Sina waribu kuwapatanisha. Vizuri sana. Pia ni mwenye kujali, si ni anajali? Anajali maslahi ya wengine. Kwa hivyo anamjali Buju, ndio maana anachukua muda kumwelezea kuhusu nani? Kuhusu uzuri wake. Anaelezea Neema, anaelezea nani? Azna, kutokana na ile dondoo. Sifa za Sara ni zipi? Kwa hivyo lazima ujue mzungumzaji ni nani? Ni Sara. Unaanza kwa kusema mzungumzaji ni Sara, kisha sifa zake pale. Alafu unaambiwa ueleze sifa zingine ngapi? Sita za mzungumzaji kwenye bembea yote. Sasa hapo ndo unaanza. Ni mstahimilivu ama ni mvumilivu, anavumilia kichapo cha Yona, si ndio? Pia ni mwenye bidii, anashirikiana na Yona kuwalea watoto, au hata anachukua fursa ya kuwalea watoto baada ya Yona kufutwa nini? Kazi. Ni jasiri. Dina anasema hata akiwa na huo ugonjwa bado huwezi ukamweka nini chini, si ndio? Ni mwenye kujisifu, anasema hata kama kisomo chake ni kidogo, si ndio? Iwapo angesoma vizuri angekuwa wakili mzuri. Pia yeye tunaona kuwa kuna sifa nyingine iko hapa. Sifa ni si tusema nyingi. Ni msema kweli. Ni msema kweli, anamwambia Neema ukweli kuwa alisaidia na anasaidia kulingana na uwezo wake. Mimi nilikuwa nashangaa mawazo ambayo yameandikwa kwenye kikundi kimoja yanaandikwa kwenye kikundi kingine. Wanafuatanisha tu hivyo hoja. Sasa nashangaa walipatana, makundi haya mawili yalipatana vipi? Wasielewe. Andika aina nne za taswira zinazoibuliwa katika dondoo pale. Kwanza kuna taswira uoni. Unaona wapi? Sio tu umeambiwa vizuri. Umeona wapi mtu asiyehusiana naye? Alafu unapigia mstari umeona wapi, si ndio? Ile ona ndio uone taswira oni. Pili, taswira muonjo. Tumeambiwa nini pale? Lakini yeye hana nini?
Lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo ladha wala
Vizuri. Lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo na ladha wala murua. Unapigia neno ladha, si ni muonjo? Aya, taswira mendo, mpita njia, mpita njia na shughuli zake. Kwa hivyo ni mpita, si ndio? Taswira mwendo. Kisha tunaambiwa taswira hisi. Tunaambiwa majeruhi walifanya nini
Majeruhi walihitaji muda wa kupona.
pale kwenye dondoo.
Majeruhi wako wapi kwenye dondoo? Soma sentensi hiyo.
Majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa.
Hakuna jingine, si ndio? Sasa hapo ndio nilikuwa nasema hapo, na wapi pengine kuna sehemu nyingine ya majeruhi hapo. Walihitaji muda wa kutunzwa, kuna majeruhi wengine? Hakuna kwenye dondoo hilo. Hakuna sehemu nyingine na majeruhi. Sasa kikundi kizima kinaenda kwenye kitabu. Angalia majeruhi kama kwenye kitabu mahali tumetoa dondoo, kuna sehemu nyingine ya majeruhi. Mahali tumetoa dondoo. Akili iko wapi? Ona ana kitabu lakini nauliza. Mnanifurahisha. Majeruhi. Hakuna majeruhi. Kitabu kinaenda kinatafuta, kinasema majeruhi walihisi maumivu. Sasa hivi ndio nilikuja kuona makosa yenu. Walihisi, mlitoa wapi? Mlitoa wapi? Mlitoa wapi walihisi? Mlitoa wapi? Nataka kuona. Iko wapi hiyo taswira hisi? Iko wapi hapo? Hakuna. Hakuna hisi pale. Si ndio? Taswira nyingine iko pale ni gani? Taswira tofauti ambayo iko pale. Tulisema aina za taswira ni ngapi? Tukasema kuna taswira muonjo, hisi. Zile hatujazungumzia hapa ni zipi? Eh? Usikivu, mnuso, mguso, si ndio? Kile kikundi ambacho kilisema taswira hisi isingekuwa yeye kuingiwa na amani, nilikipa kwa sababu nilikuwa nafikiria hapo ndio unahisi, si ndio? Unahisi nini? Imani, si ndio? Taswira hisi, unahisi imani. Hapo nilikuwa naona iko, lakini sasa nilikuwa nataka nione pia nyingine. Upaswi kuwa na nne pekee, unapaswa kuwa na kama tano.
Taswira mwendo.
Mwendo tumeshasema. Si tumesema mwendo iko na muonjo na uoni. Kutunzwa. Tutarudi. Huku ukitoa mifano, bainisha vipengele vya kimtindo katika dondoo. Vipengele vipi viko hapa? Kuna wale ambao walionyesha vizuri. Kuna Buju hana ngoma, hana maulidi, hana hana, wakasema ni urudiaji au takriri. Vizuri. Kuna mbinu rejeshi. Isingekuwa yeye kuingiwa na imani, si tunarudishwa nyuma. Kwa hivyo hiyo ni mbinu rejeshi. Sehemu nyingine uliona nini tena pale? Ulipata gani? Kuna usimulizi. Sara, vizuri. Sara anawahadithia Neema na Azna kile kisa cha Buju, si anawasimulia? Kuna usimulizi. Msifanye makubwa wanangu, Buju amefanya sehemu yake. Isingekuwa yeye kuingiwa na imani, labda leo hii Neema asingekuweko. Neema asingekuweko, nilisema ni nini? Neema asingekuweko si nilisema ni tasfida. Badala ya kusema angekuwa amefanya nini? Ameaga. Ajali ile ilikuwa mbaya, majeruhi walihitaji muda wa kutunzwa. Umeona wapi mtu asihusianaye kwa damu wala usaha kuyafanya uliofanya Buju? Tena mtu asiyekujua wala hajapata kukutia jicho. Kukutia jicho ni msemo ama ni msemo ama ni nahau? Nahau ni msemo. Kukutia jicho, hajawahi kukuona. Haya, mpita njia na shughuli zake.
Ni malaika huyo. Amefananisha moja kwa moja Buju na malaika. Ni nini? Sitiari. Amefananisha moja kwa moja. Si ni sitiari? Kana kwamba umalaika una ngazi, aliuzidisha kwa kulipia gharama za hospitali. Aghalabu Buju hana ngoma, hana maulidi, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo na ladha wala murua. Lakini yeye hatoi maneno yasiyo ladha wala nini? Murua. Hapo ni chuku. Hakuna mtu atoi maneno yenye wakati wote anatoa maneno mazuri, si ndio? Yasiyo. Na hata wacha hivyo, hapa Buju hana, kuna chuku hapo kwa sababu ameongezea uzuri wake. Unaweza kuwa unazungumza wakati wote na kuna maneno ambayo hutoi si mazuri, hutoi maneno yote yako ni mazuri tu peke yake. Hapana, unaweza kutoa ubaya, si ndio? Pia hapo wakati anasema Buju hana ngoma maulidi, lakini mwenyewe hatoi maneno yasiyo na ladha wala murua. Amemtia chuku, ameongezea chuku maneno kuhusu Buju, uzuri wake. Anataka kuonyesha ni mzuri sana, kwa hivyo akaongezea mambo mengine zaidi kuhusu uzuri wake. Si ni chuku? Haya, kuna jambo jingine nilikuwa nimeona hapo. Buju hana. Tunasema hapa ni kinaya, lakini hatuwezi sema ni kinaya. Unajua kwa nini ni kinaya kusema? Kwa sababu si yeye alikuwa anazungumza na yeye. Angekuwa ni Neema tungesema ni kinaya, kwa sababu anajua mumeo huwa anaongea vibaya. Si alimuita mtoto wake mjinga? Haya, tufike hapo. Tuende dondoo ya pili.